Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya pili ya Majilio mwaka C wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii ya pili ya Majilio inatualika tuitengeneze njia ya Bwana. Katika maisha yetu ya kila siku, tunapopata habari kwamba anakuja kwetu mgeni wa heshima, huwa tunaandaa mazingira kwa kufanya usafi kwa kina, kufungua njia na kuzisafisha vyema, kuondoa mawe, mabonde, miiba na vichaka na kuweka mambo yetu yote katika mpangilio mzuri ili mgeni atakapofika akute kila kitu kipo sawa. Katika mambo ya kidunia, ndugu zangu, tunaweza kuwa na maandalizi hayo yote. Je, si zaidi sana katika mambo ya kiroho? Tumepata tangazo la kuja kwetu Masia katika kipindi hiki cha Majilio, Bwana wetu Yesu Kristu, Mungu anayetoa mwili na kuja kukaa kati yetu. Tunaalikwa kuandaa mazingira mazuri kila mmoja ndani ya moyo wake, ili Yesu atakayezaliwa kwetu apate nafasi ndani mwetu na afanye yote upya ndani ya kila mmoja wetu. Katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye anatupa matumaini kwamba atatutoa katika utumwa wa dhambi na kuturejeshea tena furaha ya kuwa watoto wake na taifa lake teule kwa njia ya mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi. Hivyo tuondoe ndani yetu mambo yote ambayo yanaweza kumnyima Yesu asipate nafasi ya kukaa ndani mwangu ajapo kwangu na kwako. Katika Dominika ya pili ya Majilio utawashwa mshumaa wa pili wa Majilio unaojulikana kama mshumaa wa Bethlehem. Mshumaa huu unawakilisha amani. Mshumaa wa pili wa Majilio unatukumbusha safari ya Yusufu na Maria kuelekea Bethlehemu kabla ya Bikira Maria kumzaa mtoto Yesu. Tukipata msingi kutoka kwenye mshumaa wa kwanza tuliouwasha katika Dominika ya kwanza ya Majilio, Dominika iliyopita, mshumaa wa unabii unaowakilisha matumaini, mshumaa huu wa pili unatukumbusha kwamba baada ya mateso, utumwa, uharibifu, vita na mahangaiko na kutawanyika kwa taifa la Mungu, hatimaye Kristu analeta amani tena, amani ambayo inatokea Bethlehemu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mtangulizi wa mfalme wa amani ndiye Yohane Mbatizaji, akitukumbusha nasi pia tunawajibu kila mmoja kumtambulisha Yesu mfalme wa amani kwa watu wote. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9.
Ndugu zangu, namshukuru Mungu wangu kila wakati niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyowaonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6 na aya 8 hadi 11.
Ee Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki itokayo kwa Mungu, jipige kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele. Maana Mungu ataidhihirisha nuru yako duniani mote, kwa jina lako litaitwa na Mungu daima. Amani ya haki na utukufu wa utauwa.
Ondoka, e Yerusalemu, usimame juu. Tazama upande wa mashariki uangalie, toka machweo ya jua hata mawio yake. Wanao wanakusanyika kwa neno lake yeye aliye mtakatifu, wakifurahi kwa kuwa Mungu amewakumbuka. Waliondoka kwako kwa miguu wakikokotwa na adui zao, lakini Mungu anawarejeza kwako, wameinuliwa juu kwa heshima, kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa, na milima ya milele, na mabonde yote yatajazwa, hata nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Nayo misitu na miti yote itoayo harufu nzuri imemtia Israeli kivuli kwa amri ya Mungu. Kwa kuwa Mungu atamuongoza Israeli kwa furaha katika mwangaza wa utukufu wake, kwa ile rehema na haki itokayo kwake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anas na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya: sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Baruku sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 9, Nabii Baruku anawatuliza taifa la Israeli waliokaa utumwani kuwa karibu sasa watarudi Yerusalemu na kwamba watapata tena furaha na heri. Baada ya kukaa utumwani Babeli kwa muda mrefu na kupitia mateso mengi kwa sababu ya kutokutii na kushika kiaminifu amri na maagizo ya Mungu, Mwenyezi Mungu anamuinua Cyrus mfalme wa Uajemi ambaye alipigana vita na kuwashinda hawa Babeli na baadaye akawaruhusu taifa la Israeli kurudi tena nyumbani mwao. Wayahudi wengi waliokuwa mateka wakarejea makwao, wote waliokuwa wametawanyika wakarudi katika nchi yao. Licha ya kwamba walikuwa wametengwa mbali na hekalu kwa muda mrefu, waliendelea kutiwa moyo kwa mafundisho ya manabii, waandishi na makuhani waliokutanika katika masinagogi yao. Hamu na kiu yao ilikuwa ni kurejea tena nyumbani na katika mji wao Yerusalemu, mji mtakatifu wa Mungu. Somo tulilolisikia leo ni kutoka katika kitabu cha Nabii Baruku aliyekuwa katibu wa Nabii Yeremia, ambaye aliambatana na Yeremia pamoja na taifa lote kuelekea utumwani Babeli. Katika kitabu hiki nabii anawapa moyo na matumaini mapya kwamba Mwenyezi Mungu atawatoa utumwani na kuwarejesha tena katika nchi yao. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho manne ya kujifunza. Fundisho la kwanza, dhambi inatufanya kuwa watumwa wa hofu na mashaka na mkato wa tamaa. Taifa la Israeli walipotenda dhambi, waliposhindwa kutii amri na maagizo ya Mungu, walipopungukiwa mapendo, walipelekwa utumwani Babeli. Huko waliteseka, walikuwa mbali na hekalu na hivyo kuwa mbali na Mungu, na walikuwa mbali na ndugu na jamaa na marafiki zao, ambao wengi waliokuwa dhaifu hawakwenda utumwani, hawa walibaki katika nchi yao. Kwa hivyo dhambi ikawatenga mbali na familia zao, ikawatenga mbali na ndugu, jamaa na marafiki zao. Wakiwa utumwani waliteseka na kuumizwa, walinyanyasika na kukatishwa tamaa, walilazimishwa tamaduni na desturi ambazo hazikuwa zao, na matokeo yake wakaishi katika hofu kubwa, mashaka na mkato wa tamaa. Ndugu zangu wapendwa, mimi na wewe mara kadhaa tunaanguka dhambini kwa sababu ya kutokutii amri na maagizo ya Mungu. Tunapoanguka dhambini, tunasababisha majeraha katika mahusiano yetu sisi na Mungu na hali kadhalika mahusiano yetu sisi na jirani zetu. Hali hii inatuletea mtafaruku rohoni na nafsini mwetu. Inatufanya kuishi kwa hofu na mashaka, kwa kudhaniana vibaya, kuumizana, kulipizana visasi, kutokusameheana, kuombeana mabaya na mambo mengine mengi. Dhambi pia, ndugu zangu, inatufanya kukata tamaa. Taifa la Israeli walikata tamaa kabisa walipokuwa utumwani, wakapoteza kabisa matumaini kwamba wangeweza kurudi tena katika nchi yao baada ya muda mrefu. Ndugu wapendwa, dhambi inatutenga na Mungu, na tunapokuwa mbali na Mungu ni rahisi sana kukata tamaa na kupoteza imani, matumaini na mapendo kwake. Kwani Mungu akae ndani ya kila mmoja wetu ndiye anayetupa nguvu na ujasiri katika nyakati zote za maisha ya kila mfuasi. Fundisho la pili, Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema na amekuja kutuokoa. Taifa la Israeli baada ya kukaa utumwani Babeli kwa muda mrefu, sasa Mungu anatangaza tena ujumbe wa faraja na matumaini kwao kwamba atawapatia watu wake tena furaha na heri, nao watarejea katika nchi yao. Ni mpango wa Mungu kumleta mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, kumletea ukombozi, ukombozi wa kweli baada ya kuumizwa na majeraha ya dhambi zetu. Mungu hatuachi tukajaribiwa kupita nguvu zetu, wala shida, mateso na mahangaiko sio vya kudumu, bali ni vya muda na kitambo kidogo tu. Ndugu wapendwa, katika kipindi hiki cha Majilio tufurahi kwamba Yesu anakuja kufufua tena matumaini yetu. Ahadi ya Mungu kwamba Yesu mfalme wa amani atazaliwa katikati ya taifa lake inakwenda kutimia, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu daima kwa ahadi zake kwetu sisi wanadamu. Tumwombe Yesu atakayezaliwa katikati yetu na ambaye yupo nasi kila siku atuletee ukombozi, uponyaji na mageuzi ya kweli ndani ya mioyo yetu. Ahadi hii ya Mungu ya kuwaletea watu wake mkombozi inatimia baada ya muda mrefu sana. Hii tukumbushe kuvumilia wakati tumwombapo Mungu atimize ahadi zake kwetu. Yeye ni mwaminifu, atatimiza ahadi zake kwa muda na wakati wake. Muda wa Mungu ndio muda sahihi katika maisha yetu. Fundisho la tatu, tunaalikwa kuvua vazi letu la zamani na kuvaa vazi jipya, vazi la wokovu. Nabii Baruku anautabiria mji wa Yerusalemu kwamba vua nguo za matanga na huzuni na uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu wa milele. Ni mwaliko kwa taifa la Israeli kuachana na maisha ya zamani na kuanza maisha mapya tena na kufurahia tena ahadi za Mungu anayekwenda kuwakomboa na kuwarejeshea tena baraka na heri. Hivyo hawakuwa na sababu tena ya kulia na kuomboleza. Utukufu wa Mungu, utukufu wa Yerusalemu utarejeshwa tena. Ndugu wapendwa, Majilio ni kipindi cha kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Huenda dhambi na udhaifu vimetuvika utu mpya, vimekuwa sababu ya huzuni, Hofu, mashaka, visasi, vinyongo, uregevu na ukavu rohoni. Bado Mungu anatuahidia Masia, Emanueli, Mungu pamoja nasi, anayekuja na kutoa mwili ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Uwepo wake unarejesha tena furaha tuliyoipoteza kwa sababu ya dhambi zetu. Ndugu zangu, Yesu anatuvua utu wa kale na kutuvika tena utu mpya, nasi tunakuwa watu wa haki, furaha, amani, sadaka, wema na wenye upole. Yesu anatuvua vazi la huzuni na mkato wa tamaa ndani mwetu, anaponya tena udhaifu wetu na kuturudishia tena baraka na heri katika maisha yetu. Ndugu mpendwa, vua vazi linaloutambulisha utu wako wa kale na uvae vazi linalokutambulisha sasa kama mtu mpya aliye tayari kumpokea Masia, aliye tayari kumpokea Mungu anayekuja kukaa katikati ya watu wake. Fundisho la nne, Mwenyezi Mungu anawaondolea watu wake vikwazo vyote ili warudi tena katika nchi yao ya ahadi. Nabii Baruku anautabiria mji Yerusalemu kwamba ni Mungu ndiye atakayewasaidia watu wake kurejea nyumbani. Ni Mungu atawafungulia njia wakati wake ili warejee tena katika nchi yao. Anasema, waliondoka kwako kwa miguu wakikokotwa na adui zao, lakini Mungu atawarejeza kwako, wameinuliwa juu kwa heshima kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa na mabonde yote yatajazwa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atawapa nguvu ya kurudi kwao na kisha ataondoa vikwazo vyote ili kuifanya rahisi njia yao. Ndivyo alivyoahidi Mungu kwa taifa la Israeli kupitia kinywa cha Nabii Baruku. Ndugu wapendwa, Mungu wetu kwa mapendo makubwa amemtuma kwetu mwanaye wa pekee ili atupatanishe sisi na Mungu. Hii ni kwa sababu mwanadamu peke yake asingeweza kunyanyuka kutoka katika utumwa wa dhambi. Kisha kutupatia nguvu kwa njia ya sadaka ya Kristu ambayo kwayo tumepata sakramenti za kanisa, Mungu ametufungulia pia njia ya kwenda mbinguni. Ameondoa vikwazo vyote vilivyotutenga sisi na Mungu hapo mwanzo, na anaahidi kutembea pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Ndugu mpendwa, Yesu akakutie nguvu hasa katika nyakati ambapo tunakuwa mbali naye. Akakuinue tena, akafufue matumaini na imani yako kwake. Mwenyezi Mungu anaahidi kutufungulia njia, ila ikiwa tu tutakuwa na imani kwake na kumpokea ndani mwetu na kuruhusu afanye kazi ndani ya mioyo yetu. Kwa majilio hii, ndugu mpendwa, ninakuombea ukafanyike kuwa baraka, ukawe sababu ya wengine kuinuka na ukawe njia katika maisha ya wengine kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu vizuri zaidi. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Ndugu wapendwa, kila mwaka Dominika ya pili na ya tatu ya Majilio ni mwaliko wa kuiandaa vema njia ya Bwana, yaani kujiweka tayari kila mmoja kiroho ili kumpokea Yesu atakayezaliwa kwetu. Kama mtangulizi wa Masia, Yohane Mbatizaji anamtambulisha Kristo kwetu na kutukumbusha wajibu wa kila mmoja kuandaa njia ili kumpokea. Sehemu hii ya Injili ya leo, mwinjili Luka kama mwanahistoria wa nyakati zile anaandika muda na wakati ambapo Yohane Mbatizaji anaanza utume wake, akihusianisha na hali ya kisiasa na kidini ya wakati ule. Mwinjili Luka anatujulisha kwa wakati wote kwamba Injili siyo habari ya kutunga, bali inahusisha mambo yaliyotokea kweli katika historia. Kwa sababu ya majina ya viongozi hawa wa kidini na serikali, twafahamu kwamba Yohane Mbatizaji alifanya utume wake kati ya Septemba 27 na Oktoba 28 mwaka baada ya Kristo, yaani mwaka 27 baada ya Kristo hadi mwaka 28 baada ya Kristo. Mwinjili Luka anaweka viongozi hawa wa kidini na serikali kuonesha kwamba jinsi gani taifa la Israeli lilikuwa limeanguka, jinsi gani taifa la Israeli lilivyopoteza mwelekeo, Kwanza kabisa kisiasa, walitawaliwa na viongozi wa kigeni, viongozi wa Rumi, na kidini pia Kayafa na Ana walikuwa viongozi ambao walipandikizwa kama vibaraka katika dola ya Warumi, na hivyo hawakufanya kazi ya Mungu bali kujinufaisha wao wenyewe. Wayahudi hivyo walikata tamaa katika nyanja zote, kiimani, hali kadhalika kisiasa, na akawa wakisubiri kwa hamu ujio wa Masia kwa muda mrefu. Ni katika mazingira hayo neno la Mungu linamjia Yohane Mbatizaji kutoka jangwani. Kama Musa, Yohane Mbatizaji anawaalika watu kutambua jangwa si kama sehemu ya ukame na ukiwa tena, bali watazame jangwani kama ishara ya matumaini mapya. Mfalme anakuja na ataanzisha utawala mpya wa haki na amani. Mungu anawaalika tena kutoka katika ukiwa utumwani na kuanza safari mpya ya matumaini, vile kama babu zao walipotoka utumwani wakapita jangwani katika safari yao kuelekea nchi ya ahadi. Katika somo hili la Injili, ndugu zangu, tuna mafundisho mawili ya kujifunza. Fundisho la kwanza, toba ya kweli inatufanya kuwa huru kweli kweli. Yohane Mbatizaji alihubiri ubatizo wa toba kwa maondoleo ya dhambi. Maondoleo ya dhambi hapa, ndugu zangu, haimaanishi tu msamaha wa dhambi, bali ilimaanisha pia uhuru. Kumbe Yohane Mbatizaji anawaalika taifa la Israeli kupokea ubatizo wa toba na maondoleo ya dhambi, ubatizo ambao utawafanya kuwa huru si tu kutoka utumwa wa Warumi, bali kutoka katika utumwa wa dhambi, utumwa wa Shetani. Ndugu wapendwa, mwaliko wa Yohane Mbatizaji ni mwaliko kwetu sote tuliobatizwa kujitahidi kweli kuishi maisha mapya kama watoto wa Mungu na watoto wa kanisa. Tumebatizwa, tumeondolewa dhambi ya asili na dhambi nyingine, hivyo tumefanywa kuwa huru kweli. Majilio inatukumbusha kila mmoja juu ya ahadi zake za ubatizo kwamba tunataka kumkataa shetani na mambo yake yote, na kwamba ubatizo unatuanzishia safari mpya ya matumaini na kutuhakikishia kuwa tutaupata uzima wa milele ikiwa tutaishi kiaminifu kweli kweli. Katika Majilio hii tuendelee kuweka nia ya dhati ya kuchukia dhambi na kudhamiria kwa msaada wa Mungu kuishi maisha matakatifu ambayo kimsingi ndiyo kuandaa njia ya Bwana. Fundisho la pili, Majilio ni mwaliko wa kuitengeneza njia ya Bwana. Yohane Mbatizaji anawaalika watu kumtayarishia Masia njia. Kazi hii inatudai kuwa tayari kufanya mabadiliko ya ndani, yaani metanoia. Yohane Mbatizaji anawapa watu moyo kwamba Masia atafanya yote upya, hata yale ambayo yanaonekana kibinadamu ni makubwa mno. Anatuambia kila bonde litajazwa na kila mlima utashushwa, na palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Ndugu wapendwa, katika kipindi hiki cha Majilio tunaalikwa kila mmoja wetu kuandaa njia kwa ajili ya Masia. Kama vile Warumi walivyokuwa wakijiandaa wakisubiria kutembelewa na mfalme au kiongozi mkubwa, na ndipo tukapatia neno hili Majilio au Adventus, ndivyo nasi tunavyosubiri na kujiandaa ili Yesu atembelee mji wangu, atembelee roho yangu, atembelee familia yangu, atembelee kazi yangu, atembelee watoto wangu, atembelee biashara yangu, atembelee kutokuamini kwangu, aniguse na aniletee uponyaji ndani mwangu na anifanye tena kuwa mtu mpya. Kila mmoja ajitafakari moyoni mwake kwamba nipo tayari kumpokea Masia atakayezaliwa kwangu. Roho yangu ina nafasi kwa ajili ya Yesu. Nimekuwa tayari kufanya toba na kuweka nia ya dhati na kuacha dhambi ili neema ya Mungu idumu daima ndani mwangu. Tujiulize, je, nimekuwa tayari kusamehe na kuondoa ndani mwangu chuki na visasi kutokana na majeraha niliyojisababishia, niliyosababishiwa au niliyowasababishia wengine pia? Nipo tayari kuanza maisha mapya, yaani metanoia, ili niendelee kufurahia neema na baraka za uwepo wa Mungu ndani mwangu? Ndugu zangu, tushibishe roho zetu kwa neno la Mungu na kwa sakramenti za Kanisa. Hizi zitatupa uzima wa kimungu ndani mwetu, nasi tutakuwa tayari kila mara katika maisha yetu na safari yetu kumngojea Masia. Tunaalikwa ndugu zangu kusawazisha milima ya kiburi, majivuno, ubahili, uchafu, wivu, hasira na uvivu katika maisha yetu. Tunaalikwa kumwalika Yesu afunike mabonde ya mkato wa tamaa, ukosefu wa imani, kukatisha wengine tamaa, atoe katika bonde la uregevu na mkato wa tamaa. Kusawazisha milima na mabonde, ndugu zangu, ni ishara ya mabadiliko na toba ya kweli. Somo la pili, Mtume Paulo anaeleza furaha yake kwa Wafilipi ambao walikuwa imara katika imani, wakashika kiaminifu mafundisho ya Mtume Paulo. Anasisitiza juu ya hitaji la kila mmoja wao kuwa tayari daima kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtume Paulo anawatia moyo kwamba Baba wa mbinguni aliwapa nguvu ya uongofu. Alianzisha kazi hiyo njema ndani mwao, yeye mwenyewe ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Anawasihi daima kupendana na daima kuyakubali na kuyapokea mapenzi ya Mungu kwao. Ndugu wapendwa, kwa njia ya ubatizo wetu tumeimarishwa kwa baraka na neema ambazo tunahitaji ili tufike mbinguni na tuupate uzima wa milele. Kwa njia ya sakramenti nyingine mbalimbali za Kanisa, Mwenyezi Mungu anatusaidia daima katika mahangaiko yetu ya kuitafuta njia ya kwenda nyumbani kwetu mbinguni. Neema na baraka hizi zitatusaidia ikiwa tu kila mmoja atafungua moyo wake na kumruhusu Yesu aingie, yeye aliye chanzo cha mabadiliko ya kweli ndani mwetu. Ndugu wapendwa, katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye anatupa matumaini kwamba atatutoa katika utumwa wa dhambi na kuturejeshea tena furaha ya kuwa watoto wake na taifa lake teule kwa njia ya mwanaye wa pekee Yesu Kristu, Mungu pamoja nasi. Hivyo tunaalikwa tuondoe ndani yetu mambo yote ambayo yanaweza kumnyima nafasi Yesu asipate pa kukaa ajapo kwangu na kwako, ili afanye mabadiliko ndani mwetu na kutibu kila mmoja mahangaiko yaliyo ndani ya mioyo yetu. Ninawatakia nyote Dominika njema ya pili ya Majilio mwaka C wa Kanisa. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa Shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.